E bana, kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika leo usiku, ambapo klabu ya Simba inaenda kumenyana vikali na RS Berkane. Katika pitapita bana, tumekutana na mzee hapa. Mzee anaitwa mzee Samuel Doe, moja kati ya golikipa wa zamani wa Yanga Nyoso.
Haule wa Yanga Yoso. Yanga
Yanga Yoso, ndio Yanga Yoso.
ya Yanga B.
Mzee bwana kaja hapa mahusus kabisa kwa ajili ya jambo lake. Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Au nikwambie shikamoo?
Hapo amaraba hakuna shida.
Ndio, kuelekea hii mechi ya Simba, wewe unaona nini katika hili?
Bwana, mimi kama shabiki mchezaji wa Yanga wa zamani, nataka unajua ule kuna uzalendo.
Ndio.
Mimi Simba nicheza leo, lakini napenda natabiri kama Simba itatoa draw.
Ndio. Hiyo courage unaitoa wapi? Kwa nini unatabiri Simba anakwenda kudraw?
Uwezo wa Simba ni mkubwa sana.
Ndio.
Alafu siku hizi hakuna sio hii timu kubwa, siku hizi inafunga nje na ndani. Kwa hiyo natabiri kama mzalendo, naipenda Simba leo ishinde, kwa hiyo najua itatoa draw kule na hapa nyumbani itatoa draw.
Ndio.
Kwa hiyo Simba itachukua bingwa kwa draw ya ugenini.
Ndio.
Unaona?
Kuna mashabiki wa Yanga pengine hata na wachezaji au viongozi hawatamani hilo ambalo unalitamani wewe. Unafikiri watakuonaje ukienda mtaani huko kwamba wewe ni mchezaji wa zamani wa Yanga, pia umevaa jezi ya Yanga, lakini unatamani Simba leo atoke na ushindi au draw?
Unajua mpira kwanza, kichwa changu ndio serikali yangu. Kichwa changu hii ndio serikali yangu, anipangie mtu sheria. Mimi shabiki wa Yanga na mchezaji zamani wa Yanga, kwa hiyo leo napenda Simba ishinde.
Ndio.
Simba uzalendo, unajua uzalendo.
Sababu kubwa?
Hata kwa wakati niko nchi za nje kwa Rwanda, Simba kicheza na timu ya nje anavaa jezi za Simba.
Ndio.
Azam kucheza na timu ya nje anavaa jezi za Simba, jezi ya Azam.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi ni mzalendo kutoka siku nyingi. You know? Na vile vile natabiri kweli kana aidha Simba itashinda kwa matuta.
Ndio.
Itatoa kule, itatoa na huku, lakini vinginevyo upande wa pili itashinda kwa matuta hapo. Kwa hiyo kombe tabaki Tanzania kwa tabia yangu mimi kama mimi.
Ndio. Kwa hiyo kwa kauli moja tunakubaliana, sio Yanga, sio timu gani, Simba anaondoka na kikombe.
Atachukua kombe Tanzania. Kikombe kitabaki Tanzania.
Ndio.
Kwa tabia yangu mimi kama mimi.
Ndio. Kwa hiyo leo tunatokaje?
Leo tuko draw ya aina yote, draw ya aina yote.
Asante sana. Shukrani sana. Kwa faida pia mtazamaji wetu, unaweza ukatukumbusha jina lako uliokuwa unalitumia na jina halisi.
Jina akani kwa Yanga yose Yanga B, nilikuwa natumia Samuel kama sababu cha dini. Maka sasa Mslimu dini kwa Muislamu. Nilikuwa natumia Samuel Do Haule.
Oh.
Lakini sasa inaitwa Musa Njerera Haule.
Ndio. Hongera sana.
Sawa sawa.
Asante sana mzee.
Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu.